Subiri umekufa, hatujui kesho. Mimi natoka hapa nakwenda nyumbani, huenda nyumbani nisifike, kakutana na mtihani njiani, kaanguka katangulia. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuomba msamaha, ombe msamaha. Nimependa, nimeona Esha Buheti na Shilole kupitia msiba huu, elimu ya msiba wamepatana. Sasa wasipatane kinafiki, wasipatane kinafiki. Ayatu munafiki thalatha, ayatu munafiki thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha ahada fakadhaba, kwanza anapotoa ahadi atimizi, lakini analoongea anaongea uongo. Kwa hiyo pale wasipatane kinafiki, wapatane kitakwa kabisa ndani ya nafsi zao,
Wewe umeionaje hiyo? Itakuwa ni kinafiki au?
nafsi yao. Ndio maana nilisema atakuwa hahuna ucha Mungu wa mtu ndani ya moyo wake. Najua Shilole mnafiki, Esha Buheti mnafiki. Kama watataka kuishi kwenye unafiki sawa, lakini kama wanataka kuishi kujua kesho anakufa, waache unafiki. Wote wanaishi kinafiki. Shilole ni mnafiki mkubwa, Esha Buheti ni mnafiki mkubwa. Sasa wasiishi kinafiki kwenye msiba, wapunguze kuishi.